Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii tena ya kuendelea na mafundisho haya na mahubiri haya yaliyobeba ujumbe unaosema usiogope kurudi nyumbani. Leo tunaendelea katika sehemu ya 14 inayozungumzia siku sita fanya kazi. Siku sita fanya kazi. Na fungu letu ambalo linabeba ujumbe wa leo linapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 9. Anasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Tuombe. Baba yetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, umetupatia nafasi ya kufanya kazi katika dunia hii. Wakati huu katika siku za mwisho, tuongezee imani, tufanye kazi kwa bidii. Kila siku ulioitenga kwa ajili ya kazi iwe kwa ajili ya kazi. Tufanye kazi kwa muda wa siku sita sawasawa na mapenzi yako na sawasawa na maandiko yako, tukafanye sawasawa, ili hatimaye utakapokuja tupate nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Tunaomba na kushukuru ni katika Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kazi, kazi. Watu wengi katika ulimwengu wa leo hawapendi kufanya kazi. Watu wengi hawapendi kufanya kazi. Wanapenda kuzurura zurura, kuzurura zurura tu, na siku inaisha. Ukimuuliza unafanya kazi gani, unafanya shughuli gani, hana majibu. Anakaa tu. Watu wengi wameanzisha vitu ambavyo havieleweki, vinaitwa kijiweni. Mtu anaenda anakaa kijiweni tangu asubuhi, mchana unapofika saa 7 au saa 8 anarudi nyumbani, anakula chakula, akimaliza anakwenda tena kijiweni, anashinda kijiweni, hana kazi, hana jambo lolote la kufanya. Mpango wa Mungu ni kufanya kazi kwa muda wa siku sita. Lazima ufanye kazi. Kufanya kazi ni ibada. Ni ibada. Ni miongoni mwa maelekezo ya amri 10 za Mungu. Katika amri 10 za Mungu, katika amri ya 4 anasema tufanye kazi kwa muda wa siku sita. Na sehemu nyingine katika Biblia anasema asiyefanya kazi kula na asile. Tunakuwa na watoto wa ajabu, kizazi cha ajabu, kizazi cha watu ambao hawataki kufanya kazi. Niwaalike katika somo la leo tuangalie mambo machache juu ya kufanya kazi. Mungu tunayemwamini ambaye ndiye muumbaji wetu alifanya kazi. Mungu alifanya kazi kwa muda wa siku sita, na siku ya 7 akapumzika, akastarehe, akaibariki. Siku sita alifanya kazi. Wiki ina siku sita, na siku ya 7 ni siku ya mapumziko, ni siku ya ibada. Siku zingine sita zitumie kwa ajili ya kufanya kazi na mambo yako yote. Inapofika siku ya kupumzika, ukapumzike kabisa. Sio kila siku ni siku ya kupumzika. Sio kila siku ni siku ya kupumzika. Iko siku ya kupumzika. Mungu ameagiza katika Biblia ya kwamba siku ya 7 iwe ndiyo siku ya kupumzika. Siku ya kwanza tumeangalia huko nyuma katika masomo yaliyopita, Mungu alifanya kazi. Siku ya pili alifanya kazi. Siku ya tatu alifanya kazi. Siku ya nne alifanya kazi. Siku ya tano alifanya kazi. Siku ya sita alifanya kazi. Na siku ya 7 akapumzika. Katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili, akapumzika, akafanya mambo yote. Akaacha kufanya mambo yote, akapumzika, akaibariki, akaitakasa. Nami nikualike katika muda wa siku sita, fanya kazi, utende mambo yako yote. Kuna vitu vimeibuka katika familia. Mtu anatoka kijijini anakuja mjini, anafikia kwa mjomba, au anafikia kwa baba yake mdogo, au anafikia kwa kaka yake, au anafikia kwa dada yake. Anazurura tu, anakula asubuhi, anakula mchana, anakula jioni, hafanyi kazi. Nikualike rafiki, watu kama hawa wakija nyumbani kwako, wapangie kazi, wafanye kazi. Wafanye kazi. Tafuta mashamba wakalime. Tafuta mashamba yako hapa Dar es Salaam, Kibaha, wapi, ni maeneo yako mjini. Watafutie watu mashamba nje ya mji, wapeleke shamba wakalime, wafanye kazi. Na kama unaweza kufungua labda kufuga kuku, watume wachanganye chakula kwa mikono yao, wafanye kazi. Asiyefanya kazi kula asile. Na mtu akija nyumbani kwako, mpangie kazi.
Pangie kazi, afanye kazi. Watu tuwasi. Kuna kizazi kimeanza sasa cha watu ambao ni kuangalia TV na kuangalia simu tu masaa yote, hawafanyi kazi. Hakikisheni watoto wanafanya kazi. Kama Mungu alifanya kazi akapumzika siku ya saba, sisi ni nani ambao hatufanyi kazi? Ni vyema tufuate Biblia kuliko mawazo yetu au ya viongozi wengine. Siku sita fanya kazi, na siku ya saba ndio siku ukapumzike. Vitabu vipo tena vimeandikwa kwa lugha za kawaida tu, tusome tuelewe ya kwamba Mungu anatutaka tufanye kazi. Swala la kazi ni la kufa na kupona. Usipofanya kazi utakuwa maskini, utakuwa ombaomba, utakuwa kila mahali wewe unanuka shida kwa sababu hufanyi kazi. Tufanye kazi kwa bidii zote na Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Mungu ameahidi mafungu mengi katika Biblia ya kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Mungu akubariki unapochagua kufanya kazi. Mungu akubariki unapoamua kufanya kazi. Usiogope kurudi nyumbani. Rudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani na nyumbani ni pazuri. Karibu tujifunze zaidi katika masomo haya. Karibu tukuhudumie. Tuko tayari kukufikia. Tuko tayari kukufikia kwa kupitia namba za simu unazoziona, namba zetu za email. Tuko tayari kukufikia kupitia mitandao ya kijamii. Tuko tayari kukufikia. Tuko tayari kufanya maombi na maombezi na wewe. Piga simu, tuma ujumbe, tuko tayari kukusaidia. Usitume pesa. Hatuhitaji pesa kwa ajili ya huduma hii. Hatuhitaji fedha kwa ajili ya huduma hii. Tunahitaji kukuhudumia bure. Njoo tujifunze zaidi. Mungu akubariki. Ni ombi langu na liwe ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.